Na sura wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Haya, nimerejea hapa kama vile ambavyo nimekuwa nikieleza pale asubuhi saa 12 kwamba leo ni siku ambayo nitakuwa na wageni tofauti tofauti, tukifanya recap kidogo ya vitu vile vitatu vilivyotokea 2021 na tunaonaje mwaka 2022. Watumishi watazungumza mawili matatu. Nimekuwa nikizungumza na watumishi tofauti tofauti. Muda uliopita nilikuwa na Nabii Olivia, lakini pia umemwona Kwani Musa. Niko na my brother, mtumishi wa Mungu Prophet David Richard. Karibu sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Mmoja kati ya watu ambao mimi nakupenda kutoka moyoni kwa upendo wa dhati.
Ndio.
Mimi nakupenda bro.
Mimi mwenyewe nakukubali sana.
Yaani nakupenda kwa upendo wa dhati kabisa, wala sio ule wa kinafiki kabisa, kutoka moyoni.
Amen.
Na kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu marehemu Ruge aliwahi kuniambia
Ndio.
mtu yoyote mwenye kitu huwa anapigwa vita.
Kabisa, kabisa.
Huwezi kupigwa vita kama huna kitu.
Kama hauna kitu huwezi kupiga vita.
Huwezi kupigwa vita. Mimi vita nayoipitia ni kubwa sana kwenye hii industry, lakini najua nina kitu.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kufanya hii kazi kwa miaka sasa 15, alafu niko huku ndani Clouds TV, it's not a joke.
Ndio.
It's not a joke.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini Mungu amesimama na sisi daima na milele, usiku na mchana.
Ndio. Ndio.
Sio kazi rahisi kuisimamisha Chomoza leo kuiona hii hivi, na tumekuwa ni baraka kwa watumishi wengine wa Mungu.
Ndio. Ndio.
It's not easy, sio rahisi.
It's not easy. Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninakukubali kwa kitu ambacho Mungu amekupa.
Amen.
Hongera sana.
Mungu akubariki sana.
Moja kati ya kitu ambacho nimefurahi ni kuona umetoka Sinza Kilimani umehama. Yaani hicho kitu nilifurahi.
Yeah. Mungu ameweza kutupa nafasi.
Kuna eneo nililipata lakini baadaye sitaki kulisema, akalichukua mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Nadhani umeliona maeneo fulani hivi.
Ndio.
Niliumia sana lakini baadaye nikasema anyway, tuyaache haya.
Yote ni heri.
Yote ni heri. Naye ni mtumishi mezani mwa Bwana.
Ndio.
Umehama Sinza.
Nimehama Sinza.
Uko wapi saizi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kutuvukisha mwaka. Ni baraka na ni neema kwamba mimi na yeye tumekaa tena. Mara mwisho tulikaa ilikuwa mwaka jana.
Ndio.
Lakini mwaka huu leo asubuhi nilivyokuwa nimeamka nikamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu naanza mwaka Jumapili ya pili ya kwanza ya mwaka huu wa 2022 nikiwa katika madhabahu ya Chomoza. Kwa hiyo ninambariki Mungu kwamba ninaamini mwisho wangu wa mwaka huu utakuwa mzuri kama ulivyoanza.
Amen. Amen.
So kwa neema na fadhili za Bwana tumeweza kupata mahali pengine ambako ni wanapata Tanki Bovu, Mbezi Beach.
Ndio, Mbezi Beach pale.
Ukifika pale kuna holi ambayo liko famous inaitwa Primrose. Lina bango kubwa pale mataa ya Tanki Bovu, utaona Primrose. Yaani pale Primrose ni kama mimi na wewe hapa.
Ndio.
Mimi kanisa langu liko hapa na hapa. Yaani ndo mlango wa pili ndo kwangu. Kwa mtu yoyote akifika Tanki Bovu akishuka akaulizia Primrose amefika kwa Prophet. Kwa ni rahisi tu hivyo.
Ni rahisi tu.
Tanki Bovu, Primrose, umeshafika kanisani kwangu.
Okay.
Yes.
Umehamia rasmi pale sasa.
Niko rasmi pale.
Huduma ndio itakuwa inapatikana pale.
Tumepata sehemu ambayo ina watu wengi zaidi. Yes, yes.
Hongereni sana.
Amen.
Nina mengi ya kukuuliza kwa sababu kama sio mwezi wa 11 basi itakuwa ni wa 10.
Ndio. Yes.
Nilikuona umeenda kwa babako wa kiroho
Prophet Ed. Ilikuwa mwezi wa 12 huu mwanzoni.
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 Mpaka sasa da brother umeniacha kabisa yani.
Nilienda Harare, Zimbabwe kwa ajili ya Prophet, alikuwa yeye yupo India kihuduma. Kwa hiyo mimi ilibidi niende
Kave pale.
nikakava pale kwa ajili ya Jumapili ile, ili kusiwe na gap. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Baba anaweza akawa na watoto wengi. Kama kule Harare Zimbabwe ana watoto wengi sana, lakini kuna kitu kinaitwa familiarity, mazoea. Unajua ukiwa karibu na mafuta unayazoea mafuta. Ukiwa mbali na mafuta huwezi kuyazoea mafuta. So ilihitajika mtu ambaye ana kitu kipya, kitu fresh, kitu ambacho hawakioni kila siku. Na kwa neema ya Bwana Nikapata nafasi, mzee akaniambia njoo kwa sababu mimi naenda India, utafanya huduma. Na siku ile ilikuwa siku ya utukufu mbele za Bwana, na niliweza kufundisha jinsi ya nilivyopata maono ambayo nilipelekwa kuzimu, ambayo ile ya motoni, nikaona jinsi wanadamu wanavyoteseka na mambo mazuri. Watu wengi waliokoka siku ile wakatubu na kumrejea Bwana.
Amen.
Kumbuka tunamwandaa ujio wa pili wa Kristo. Kabla ya Yesu Kristo kuja mara ya kwanza katika Biblia kulikuwa kuna wimbi la manabii, akaondoka. Sasa hivi Kristo anakaribia kurejea, kuna wimbi tena la manabii, kwa sababu manabii huwa ni kama ving'ora kwenye msafara, tunasafisha njia kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo Zimbabwe nilienda kumwakilisha babangu Prophet Ed kanisani kwake. Yes.
Sawa, niliona zawadi limeshafika. Sitaitaja.
Amina. Mungu ni mwema.
Sitaitaja tu. Imefika.
Mungu ni mwema, imefika.
Imefika nyumbani kabisa. Sasa ile zawadi nyingine niliweka ombi pale. Najua mtazamaji atakayejiuliza Uncle Jimmy anasema nini?
Nililiona lile.
Asisemi. Maana anajua ana zengo. Labda kama natakiwa nifanyiwe surprise.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni
Tunambariki Mungu kwa baraka zake. Kuna nampenda, utakuwa unamfahamu Jem, anayetengenezea nguo yule, Jem Collection, yeye ameokoka yule.
J,
Ananiambiaga siku hizi watu wanayetingisha dunia ni watumishi wa Mungu tu. Yeye anakuambia hata yeye mwenyewe pale watu ambao wanaiboost biashara yake na kampuni yake ni men of God.
Kampuni. Of course ni man of the God.
Basi hamna mtu mwingine.
Juzi hata hilo neno nalisema, nilikuwa naongea na dada mmoja wa Prespa Radio anaitwa Lista Kulanga.
Ndio.
Akaniambia, Jimmy, unajua watu ambao mjini sasa hivi wanatingisha ni watumishi wa Mungu Na Mungu amewabariki sana.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia, akasema Jimmy, hizi kazi zingine tunazozifanya hebu tuachane nazo. Yaani mimi nimeona ni bora kufanya huduma. Ili click kwenye kichwa changu wakati naongea naye, akasema kwa nini kama ameweza kugundua hili kwamba basi amejua sasa hivi ni watumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa, ndo majira. Ndo majira.
Na mimi mwaka huu, mwaka jana wakati naingia mwaka huu nikasema jamani, watumishi wa Mungu watukumbuke sisi Chomoza, tumekuwa baraka kwao.
Kabisa.
Nikamtaja Mwamposa humu, nikamtaja Sanibela, nikamtaja Kwani Musa, nikamtaja Asugue, wote tumeshafanya nao kipindi hapa, wamekuwa baraka.
Ndio. Ndio.
Jamani, hawatuoni sisi Chomoza?
Nadhani majira yanakuja ambapo Bwana
Watupe hata gari moja la huduma. Sisi tunahitaji huduma. Hii ni huduma mimi kwangu.
kabisa.
Sioni kama ni sehemu ya utangazaji, bali naiona kwangu ni huduma ambayo natakuwa nifanye zaidi ya hapa ambavyo nimefanya, ikawe baraka kwa watu wengine huko.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tuzije kwenye huduma yako sasa.
Ndio.
Rasmi umehamia pale na ibada zitakuwepo ni saa ngapi? Na je, alitoka mtumishi wa Mungu hapa Nabii Oliver, nikamuuliza neno la mwaka kwake ni mwaka wa urejesho.
Ndio.
Wewe kwako neno la mwaka ni nini? Lakini pia ni kwa nini kumekuwa kuna hii desturi kila chani, sio Lutheri, sio Roman Katoliki, sio yani lazima kuwa kuna neno la mwaka. Kwa nini?
Kwanza tumehamia sehemu mpya, Angels of God Ministries International, na ibada zetu zipo kila Jumapili saa 9 mchana. Kwa nini saa 9? Kwa sababu nilivyoanza huduma mimi nilikuwa sina watu, sina platform. Mimi nimeanza Jimmy mimi. Yaani kwamba sijawahi kupata mwaliko njoo hudumu kwa Jimmy, alafu Jimmy kupitia Jimmy watu wake labda watanifahamu, wataenda kuambia amna hiyo. Chomoza yenyewe nimeanza juzi. Mimi na yeye Mungu ametuconnect juzi.
Ni kweli? Juzi.
Naweza nikasema leo ndo siku ambayo hata nimerelax Chomoza kwa muda mrefu. Aha. So no one knew me. Kwa mimi nilikuwa na platform yangu moja tu, YouTube. Sasa kupitia YouTube watu wakawa wengi, unajua watu wanaangalia YouTube wengi ni watu mpaka mtu anakuja kumwangalia Prophet David Richard ni mtu ambaye yuko rohoni tayari. Yaani anajua namna. Sasa huyo mtu yupo kwenye kanisa la mtu somewhere somehow. Sasa mimi asubuhi, ibada za asubuhi mwanzo zilikuwaga ngumu kuwa na watu hata 20. Kwa hiyo Bwana au nikamsii Mungu kama mimi nitakuwa naanza ibada saa 9. Formula yangu ya saa 9 ndio ilianzia pale. Sasa hivi tuko watu kama 500.
Jesus.
Umeshanielewa? Church mpaka tunahama ujue kwamba tumejaa. Tumehamia sehemu hii mpya Jumapili jana juzi tulipokuwa kuna mkesha, church imeshajaa. Mimi mpaka nikaogopa nikasema sasa mbona church ishajaa afu ndio siku ya kwanza ibada. So formula ya saa 9 ilianza hivyo, lakini Jumapili saa 9 Alhamisi na Jumanne tunao saa 10 jioni. So mimi ibada zangu zote ni jioni. Hiyo ni moja. Pili, mwaka huu kwenye madhabahu yetu ya Angels of God Ministries ni mwaka uliokusudiwa na Bwana, the appointed year of the Lord. Ukiangalia katika Biblia kuna mahali ambapo Kristo Yesu alisimama akasema, the Spirit of the Lord, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuweza kutangaza mwaka uliokusudiwa na Bwana, kuwaweka mateka free, huru, kuwaponya wagonjwa na nini. Kuna neno the appointed year of the Lord, kuja kutangaza ule mwaka uliokusudiwa. Maana yake nini? Mungu akaniambia kwamba huu ndio mwaka ambao alikuwaga anaongojea tangia yeye amekuwaga Mungu kujitukuza katika maisha ya Jimmy. Yaani Mungu sio wewe. Katika mwaka huu sio wewe. Yeye ndo alikuwa anaongojea huu mwaka. Majira yake ya yeye kujifunua kwa mwanadamu. Unajua kuna majira ya mwanadamu kumsii Mungu ajifunue kwake. Alafu kuna majira ambayo Mungu ameyakusudia kwamba mimi nitamuinua Jimmy akiwa na umri fulani, akiwa katika mwaka fulani. So this is the year ambayo Bwana anakumbuka watoto wake. The appointed year of the Lord, mwaka uliokusudiwa na Bwana kufanya nini? Kukuinua wewe, kukukumbuka wewe, kukuchagua wewe. Umeshanielewa? So huu mwaka, katika mwaka huu hata usipofunga Mungu bado anakukumbuka. Hata ukisema staki, you have no option. Unajua, ngoja nikwambie, watu wanadhani kwamba unaweza ukamforce Mungu au ukamshawishi Mungu. Ndio, kuna stage ambayo unamshawishi Mungu. Mungu ni mdhaifu kwa watoto wake, anawasikiliza watoto wake. Lakini there is a stage where hata kama uamini. Wana wa Israel walikuwa waamini kwamba bahari inaweza ikatawanyika, na hamna mtu alikuwa anaamini, ila Mungu alifanya. There is a level ambayo Mungu akifika anajifunua yeye tu, sio kwa sababu wewe umefanya chochote. So in this year, hata kama wewe ni hutaki kubarikiwa, unabarikiwa.
Amen.
Hata kama ujisikii kuendesha gari nzuri, utaendesha. Sio wewe tena, haihusiani na
I receive. I receive in the name of Jesus. I receive.
katika jina la Yesu. So this is the year.
I receive.
Nataka niwatangazie Watanzania wanisikie. Kumpenda Bwana, kumtafuta Bwana, yote yale ni desturi ya Mkristo yote. Usiache. Lakini in this year Bwana ameniambia kwamba this is the year ambayo yoyote aliojiposition prophetically, aliojiweka katika nafasi ya kinabii. Unajua nafasi ya kinabii naongelea katika hali ya moyo sasa, kwamba unajua majira. Watu wa kinabii, wao ni watu ambao wanayafahamu majira. So kama unafahamu kwamba haya ni majira ya Bwana kukuchagua na kukuinua na kukuteua, basi ni kukuhakikishia huu ndio mwaka uliokusudiwa na Bwana.
Kuna mtu anatutazama kwenye TV sasa hizi afa ananiambia hivi, Jimmy, akikuangalia na kuona ni kijana mwenzangu kama mimi, afa anashangaa huyu Jimmy huyu ametuletea huyu mtu, huyu ni prophet kweli?
Yes. Yes.
Kuna namba ya huduma hapa. Nataka leo kifanyike kitu cha ajabu ili tuweke historia.
Yes.
Ipo namba ya huduma hapa?
Yes. Number, we can use number ya mtoto wangu pale.
Namba ya huduma.
Yes.
Bwana Ezra Kahaya, hebu tufanyie hisani hapa ya bampa, alafu nitoe namba ya huduma.
Ndio.
Nataka Mtanzania mmoja apige simu live hapa, alafu prophecy kuhusu maisha yake.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Najua kabisa tena atapiga simu kutoka hapa Dar es Salaam.
Sawa.
Naomba unitajie namba ya huduma. Unaweza kunitajia namba ya huduma? Tajie.
06 86 07 18 83.
06 86 07 18 83. Naomba niandike vizuri wakati unanitajia hapa, alafu mtu ambaye yuko nyumbani aweze kupiga, alafu prophet hapa ataweza ku prophet vitu kuhusiana na maisha yake.
Yes.
Nataka leo tuweke historia kidogo hapa kwa mara ya kwanza kupitia Prophet David Richard.
Kabisa.
0 0 6 8 6 0 7 1 8 8 3.
686 07 18 83.
Haya. Bwana Ezra, hebu tupe break bumper tu dakika moja tu ili niweze kuchukua simu hii kupitia kwa mtumishi huyu wa Mungu, alafu Mungu afanye kitu kupitia mtu leo, aweke historia kwenye maisha yake. Na akijisikia ameguswa basi anaweza kushiriki kwenye ibada yake ambayo amesema inaanza saa 9.
Amen.
Bwana Ezra, hebu tisha kidogo hapo.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, A hub of hope. Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Haya, tumerejea hapa kama nilivyo nitaje tena namba 0686 071883. Piga simu alafu eleza, atasikia mtumishi wa Mungu kama atataka kusema kitu. Kuna simu hapa naiona online. Okay, huyu wa kwanza. Tupokee hii hapa. Okay. Prophet, hizi maki zenu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hello?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapunguza
Halo, Bwana Yesu.
unaweza ukapunguza sauti ya TV yako kwanza ili usikike vizuri.
Aya,
Punguza kabisa au toka kabisa hapo kwenye TV.
nimeshatoka jamani.
Jina lako unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Ninaitwa Sofia Chrysostom, natoka napiga simu kutoka
Kutoka wapi?
Katoro Geita.
Geita. Haya, muulize maswali hapa mtumishi wa Mungu na useme nini nataka usikie kutoka kwake.
Sasa nimesikia mtumishi, nataka nimuulize maswali kuhusu hiyo ibada ya kuabudu saa 9.
Ndio, anakusikia. Endelea.
Amesema mtumishi ibada unaanza saa 9.
Ndio.
Sasa nilitaka kuuliza maswali, kwa nini unaanza saa 9? Nani tunajua kila nani msingi kwamba tunamwabudu Mungu asubuhi.
Ndio.
Makanisa mengi hata Tanzania hata nchi zingine tunamwabudu Mungu asubuhi, kuanzia wengine saa 12, wengine ibada mbili ngapi, ila saa 4 wengi wanaingia saa 4.
Ndio.
Sasa nikataka kujua kwa nini mtumishi uliweka msingi wa kuabudu saa 9.
Hilo ndio swali lake. Kwa nini uliweka msingi wa kuabudu saa 9? Why sio asubuhi?
Ni kwa sababu kwanza kabisa hamna muda wa kumwabudu Mungu rasmi. Yaani usiwekee formula Mungu. Ndio maana unaweza kumwabudu Mungu asubuhi, mchana, jioni. Unaweza kumwabudu Mungu muda wote, siku yoyote, wakati wowote. Mungu hana formula, ila sisi wanadamu tunazo formula. Dhumuni nimesema ambalo nilianza ibada ya saa 9 mchana ni kwa sababu nilikuwaga sina mtu hata mmoja ambaye ananifahamu. So nilivyoanza YouTube watu wengi wakawa wanasema ya kwamba wanaenda makanisani asubuhi, ila wanatamani sana kuhudhuria ibada zangu. Kwa hiyo mimi nikasema basi ibada zangu zitaanza baada ya ibada za watu wengine kuisha. Kwa hiyo ilikuwa tu mkakati wa kuwafikia watu. Hamna chochote cha kiroho.
Amina.
Unatamani kusikia kitu chochote kutoka kwako? Unasumbuliwa na nini na tatizo gani?
Matatizo ni kwenye familia. Kama familia tuko katika ulimwengu wa dunia hii iliyoharibika, mambo ni mengi. Kuna binti anasumbuliwa na tumbo sana. Sasa nataka mtumishi anifafanulie juu ya tumbo linamsumbua binti, amekuwa ni muda mrefu. Sasa nilitaka anisaidie kitu kama hicho.
Naweza nikaongea.
Ongea.
Kwanza Mungu akubariki sana popote ulipo. Na nataka nikwambia kwamba katika familia yenu upande wa mama yenu kuna maagano mengi sana, kwa sababu iko unachoongea nimeona katika ulimwengu wa roho, kuna maagano ambayo yalifanyika wakati bado mpo watoto wadogo, na nimeona huyo unayemwongelea ana ndoto nyingi sana za kinachomsumbua huyo ni ndoto. Katika ndoto zake za usiku nimeona roho chafu za familia, these are zinaitwa familiar spirits, ambazo zimeambatana na upande wa mama, ambazo zinamfuatilia sana huyo binti, na hiyo ni kwa sababu zinajaribu kuharibu mfumo wa Mungu ulioko ndani yake, kile kilicho chema. Kwa hiyo ili kuweza kushughulika na kesi ya huyo, inabidi mvunje maagano ya familia. Sasa maagano ya familia yanavunjika vipi?
Kaa na familia yako, alafu fanyeni maombi ya mfungo hata siku 2 siku 3, na Mungu atawakumbuka katika jina la Yesu. Ni
Tunavunja madhabahu ya maagano.
maagano ya familia
Ndio yanatesa maisha yake.
ndio anayetesa maisha yake, na Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa sababu umetoa mwanga na Mungu amesema na wewe.
Amen. Amen.
Tunahitaji sasa tusaidiane kwenye maombi, maana Bwana akigawa talanta na kile ulichonacho wewe sio nilichonacho mimi.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji maombi, na nyie imewekwa kwa ajili ya watu kama sisi.
Amina mama.
Mkono wako Bwana aliyesema na wewe na Bwana unayemtumia, Mungu atasikia maombi yako na sisi pia tutatii.
Amina. Mungu akubariki. Ndio. Amina. Na wewe pia. Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haya, najua hata furaha inakuwa ni nyingi.
Na simu zitaendelea.
Simu zitaendelea. Utampigia tu kwa wakati wako kwa sababu
Tumpokelee huyo mwisho Jimmy.
sasa Dr. Elie kashafika.
Ah, doctor.
Dokta amefika na ni muda wake, kwa hiyo natamani inge hivyo tupange tu next week.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa.
Tupange next week.
Sawa.
Labda la kumalizia Prophet, natamani muda mrefu kidogo, la kumalizia lolote.
Nataka niwashauri vijana. Mimi nimekuja kwa ajili ya vijana leo, sijaja kwa ajili ya umri wenu Jimmy. Au mnataka niongee na watu wa umri wangu?
Mimi hata 35 sijafika ndugu yangu, nataka kunibabika nini?
Naomba niongee na watu ambao wako umri chini ya miaka 30, ambao tunapitia changamoto nyingi. Kwanza tunajitafuta sisi ni akina nani. Kuna generation ambao au kuna majira ambao sisi wote tu huwa tuliyapitia au tumeyapitia, ambao tulikuwa tunajitafuta, mimi Jimmy ni nani? Mimi nataka niwe mtu aina gani? Neema yangu iko kwenye sekta gani? Kwenye area gani? Nataka nimtie moyo mtu ambaye yupo kwenye confusion, wanasema haelewi nini afanye. Namna ya kwanza ya kujitambua wewe ni nani au ya kujua hatima yako, destiny. Nina ndugu yangu anaitwa the Prophet of Destiny. Sasa naomba niingilie kwenye sekta yake kidogo ili ufahamu hatima yako, kusudi lako. Inabidi kwanza uweze kuwa na a relationship na Yesu. Mahusiano yako na Mungu au na Kristo Yesu ni muhimu sana. You discover yourself when you are in Christ. Unajitambua wewe ukiwa ndani ya Kristo. Sisi tupo ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Ili mwanadamu yoyote chini ya jua aweze kutembea katika the kusudi la Mungu, the appointed destiny of God, unabidi ukubaliane kwamba Kristo Yesu ndiye the source, yani ndio chanzo cha kila kitu maishani mwako. So nipo hapo ku encourage vijana kwamba zamani tulikuwa tunasema ulokole ni ushamba. Sidhani kama mtu akitutazama hapa anaona washamba.
Anaona washamba.
Sidhani. So hiyo tamaduni naomba tuitoe, na nabariki taifa la Tanzania.
Sasa.
Ninaombea kila kijana ambaye ananitazama right now katika jina la Yesu, wale ambao wanapitia struggles za maisha, za kiuchumi, za kazi, za biashara, za mahusiano, na wale ambao wanapitia struggles za dhambi. Ninaikemea dhambi katika jina la Yesu. Ninamwomba Mungu akakumbuke maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaibariki Tanzania.
Nitafurahi nikiwepo na wewe wakati mwingine.
Yes.
Na tumeanza mwaka vizuri.
Yes.
Nina furaha kupo na wewe. Mungu akubariki sana.
Yes. Next time tuwape clip kwanza kabla hujanileta, tuwape clip zetu kwanza.
Ukiwa na kitu niambie. Kuna clip kama 4 nazo hivi.
Ndio.
Ima alinisaidia.
Ndio.
Tukipata nafasi wasaa tutakuja nazo hapa kwa sababu nina maswali ya kukuuliza mengi, mengi sana, mengi sana sana, hasa ile ya gereza.
Ndio. Kabisa. Mengi. Amen. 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 Amen.
Nadhani umenielewa hapo.
Nimeshakuelewa.
Haya, mtazamaji usitoke kwenye TV yako. Najua ulikuwa una hamu sana ya kumuona Dr. Elie na kidogo alichelewa kwa sababu ya vitu vile vitatu. Kwa hiyo tukasema tumalize naye kipindi. Kwa hiyo sasa hivi punde tu tutakuja kuzungumza naye hapa live kupitia kwenye Chomoza Clouds TV. Good morning.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura.